Huku shamrashamra za sikukuu zikizidi kunoga, familia tatu katika kaunti za Nairobi na Kisii hazijapata amani msimu huu baada ya watoto wao kutoweka katika njia isiyoeleweka. Juhudi za familia hizo kuwatafuta wana wao zimegonga mwamba, huku asasi za usalama zikikosa majibu kuhusu waliko wana wao.
Asubuhi na mapema tunakutana na familia ya Levis Oronyi katika eneo la Ogembo huko Bomachoge Chache. Ni siku nyingine ya shughuli za kumtafuta Levis, kijana wa miaka 26 ambaye hasikii wala kuzungumza. Hii leo juhudi zao zimeambulia patupu kwa mara nyingine tena.
Alikuwa amevalia blazer ya navy blue checked white, alafu na t-shirt ndani. T-shirt iko na madoadoa ya red na blue, alafu trouser, alivalia trouser ya black.
Tulikunywa breakfast alafu akatoka. Vile anatoka ilikuwa inakuwa trend yake ya kutoka, huwa ikifika lunch time wanarudi, lakini siku ya kurudi kafika jioni pia kurudi, ndio tukaanza kumtafuta akatukosa. Tangu siku hiyo sijawahi ona mtoto wangu. Naomba mtu mwenye amemuona mahali ametusaidia kupata mtoto, nipate mtoto wangu. Mwenye amemuona mahali anisaidie haki.
Ile tulisikia eti alipotea, tulikuja hapa, tulipeleka ripoti kwa station ya polisi, pia tulienda kwa chief na sub chief, lakini hatujapata habari yoyote.
Hatua chache kutoka hapo, katika kijiji cha Nyaonge, tunakutana na familia ya Joram Onyacha. Wao pia wanamtafuta mtoto wao miaka 4, Nimrod Baraka Osiemo, ambaye alitoweka mwezi Oktoba.
Sasa hiyo siku alikuja mpaka kwenye watoto wengine wamesimama, hawa wa klasi ya Nimrod Playgroup, akapata Nimrod hayuko. Mvua ilinyesha nyingi sana, lakini nilijaribu kupita hapo karibu hapo shuleni round, hapo shuleni round, nikitafuta kwa macho, tukisaidiana na walimu wenye walikuwa hapo, bado hatukupata huyu mtoto.
Inadaiwa kuwa mtoto huyo alitekwa nyara akiwa katika shule ya Reina Rosari.
Vile aliibiwa, hawa ndugu yangu na bibi yake hawalali, wameumia sana.
Katika mtaa wa Kawangware hapa jijini Nairobi, familia hii nayo inamtafuta mtoto wao wa miaka 2, Angel Simiyu. Angel aliyepotea tarehe 20 mwezi Oktoba kwenye mazishi ya nyanya yake huko Makongeni.
Nilisimama kuelekea kuongea, nilimwacha mtoto wangu akiwa amesimama pale pale kwenye kiti. Nilimaliza kuongea kurudi, nikawa na ile tu mshtuko wa moyo, na mtoto vile alikuwa hapa alienda aje? Si hapo ndio penye nilitoka nje nikaanza kutafuta. Nikaona peke yangu hapana, nikarudi ndani nikaambia kazini yangu ni kama mtoto wangu simuoni nje. Tukatoka nje tukazunguka hiyo estate hapo yote, makanisa yote yenye iko hapo. Tukiona watoto wakiwa nje tunajaribu kuuliza labda ushers wameona ameingia kanisa nyingine, hapana. Sasa baada ya karibu 30 minutes tukaenda kwa kituo ya polisi Makongeni, tukaandikisha pale, tukapewa OB.
Familia hizi zinaomba asasi za usalama kuwasaidia kuwapata wana wao.
Kile ninaweza omba serikali wanisaidie, sijui kama wanaweza, hata nashindwa kueleza.
Annabel Obala, Runinga ya Citizen, Nairobi.